Kama sisi Wasukuma wanalima pamba, pamba. Hata hapa kwenu nimepita sehemu watu wanalima pamba. Uongo kweli? Si nimeona pamba kisiwani. Pamba. Pamba ni dhahabu nyeupe duniani, wanaita white gold. Pamba itaisha thamani duniani siku tukianza kutembea uchi. Ndio siku hiyo pamba itaisha thamani. Au watu wakianza kulala bila mablanketi au shuka au pamba ndio nguo hizi tunazovaa.
Mwalimu Nyerere aliacha viwanda. Hapa Tabora kulikuwa na viwanda, uongo kweli? Kulikuwa na kiwanda cha nini hapa? Cha nyuzi, kipo tena? Na kingine cha nini? Cha maziwa, uongo kweli? Kipo tena? Sikilizeni. Leo viwanda vyote vimefungwa. Uongo kweli? Vile viwanda leo Msukuma akilima pamba Geita, Msukuma analima pamba Shinyanga, Wasukuma analima pamba Simiyu, hata Tabora pamba inalimwa. Tulikuwa Igunga pamba inalimwa, inauzwa shilingi 1150 kwa kilo. Uongo kweli? 1150 inakwenda huko. Ile pamba ikifika kule India wanaigeuza kilo nzima, sisi tumeuza 1150, wao wanaingiza kwenye jineri ambazo tulikuwa nazo zama za Mwalimu, inafungwa kwenye kikaratasi gramu 200, inarudi kwenye hospitali yenu ya Kitete. Inaitwa Kitete kinini? Kitete. Kale ka gramu 200 tunanunua shilingi 10,000, wakati kilo nzima uliuza shilingi 1150. Kuna akili hapo? Kuna akili hapo?
Alafu mna wabunge akiulizwa nani anasema ndio, ndio, ni chorus, ni nyie ndio tatizo wananchi.
Sasa sikiliza, hichi kiwanda cha nguo kilikuwa cha nyuzi kilikuwa kinaajiri nani? Nyie vijana, si ndio? Na sikilizeni ndugu zangu,
Leo vijana wetu hawana ajira. Uongo kweli? Hakuna ajira kwenye nchi hii. Na serikali inasema tatizo la ajira ni tatizo la kidunia, si ndio wanavyosema? Sio kweli, sio kweli. Mwalimu Nyerere aliacha viwanda na nitawatajia kwa uchache, wazee wangu wako hapa wanajua. Kiwandani ndiko anakoajiriwa mtu mwenye elimu ya juu na yule asiyekuwa na elimu kabisa. Kiwandani anaweza kuajiriwa engineer. Kiwandani ataajiriwa mtu wa mahesabu, ataajiriwa mtu wa ajira, lakini kiwandani atakuwepo na mama ntilie anayewauzia wafanyakazi wa kiwanda chakula pale. Kiwandani atakuwa mtu anayebeba mizigo. Kiwandani atakuwepo dereva wa lori. Kiwandani atakuwepo na tarishi wa kawaida wa kuandika. Viwanda alivyoviacha Mwalimu Nyerere, jirani zenu Arusha hapa kulikuwa na kiwanda cha General Tyres. Uongo kweli? Kinatengeneza tairi Tanzania. Uongo kweli? Mwalimu aliacha viwanda vya nguo, Mwatex, Mutex, Da Textile, Sungura Textile. Mwalimu aliacha viwanda vya magodoro Dodoma. Mwalimu aliacha viwanda vya viberiti Kibo Matches. Mwalimu aliacha viwanda vya chuma. Ukienda Morogoro kulikuwa na viwanda vya magunia. Vyote vimeuawa. Vyote vimeuawa. Serikali imefanya matumizi kwa mujibu wa ripoti ya CAG mwaka jana, Controller and Auditor General, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, anasema serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Matumizi yasiyokuwa na tija maana yake nini? Yaani CAG ametumia tafsida. Badala ya kusema naenda msalani, badala ya kusema naenda wapi, ukasema naenda msalani, sio? Unasema naenda msalani badala ya kusema naenda wapi? Sasa mkaguzi na mdhibiti mkuu ametumia tafsida kuficha ukali wa maneno. Angeweza kusema serikali imefanya matumizi ya kijinga au ya kipuuzi milioni 571. Ndio hizo tunasikia mara goli la mama, si kiduku cha mama, si vichekesho vya mama, kila kitu. Hizo fedha, nyie watu mna dhahabu. Wangechukua yale machimbo yale maeneo yenye dhahabu, wakaunda vijana vikundi vya vijana 100 100, mkapewa mitaji na mashine na krasha na madawa ya kusafishia, mkapewa maeneo ya kuchimba, Mkichimba mkipata dhahabu, ukiuza nje, pesa inarudi kwenye mfuko wako, wewe unakuja kujenga nchi yetu. Mwalimu alituachia mashamba Basotu ya kulima ngano ya kulisha nchi nzima. Vijana wana ajira, tungewapa trekta, tukawapa mashamba, tukamwambia Azam, hakikisha unanunua ngano ya ndani ya nchi yetu. Nyie leo msingekuwa mitaani mnafanya betting, mngekuwa kwenye mashamba mnatengeneza utajiri. Nchi gani tunayoagiza kila kitu? Haiwezekani ukawa na nchi ambayo unaagiza kila kitu kutoka nje ya nchi na ukaendelea. Tusikubaliane na hali hii. Lazima tubadilishe nchi hii, tuirudishe kwenye mikono ya wananchi, tuwatengenezeni ajira, tufufue viwanda, tubadilishe nchi hii. Nchi ya upendeleo, wazee wetu wanateseka nchi hii, na ndio maana Chadema tumesema tukishika mamlaka ya nchi hii, hawa watumishi wa serikali hao wakitimiza miaka 60 wanastaafu. Uongo kweli? Japo mishahara yao kidogo. Walimu akitimiza 60 anastaafu, askari akitimiza 60 anastaafu. Hata mimi nilipokuwa mbunge baada ya miaka 5 nilistaafu, nilipewa pension. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu umelitumikia taifa, ndio maana hao wanalipwa. Lakini kwani watumishi wa serikali tu ndio wanatumikia taifa? Fundi anayejenga nyumba ambayo Ikulu ambayo rais anaishi anafanya nini kama sio kujenga nchi? Mkulima anayelima chakula ili askari wale na walimu wale na rais wale, huyu anafanya nini kama alitumikii taifa? Anajenga nchi. Bodaboda anayetuendesha, mchoma mkaa anayetuchomea mkaa, naye anajenga taifa. Ndio maana Chadema tumesema tutaanzisha universal pension kwa kila atakayetimiza miaka 60 atalipwa pension na serikali, kwa sababu kila mmoja anatumikia taifa kwa njia yake. Dereva wa lori anatumikia taifa, fundi ujenzi anatumikia taifa. Kila mtu anachofanya kwenye nchi hii ni kwa ajili ya kujenga nchi hii. Tunahitaji mtuunge mkono, tuungeni mkono, tubadilishe nchi hii. Inafahamika kwa kulima sunflower. Sunflower tunahitaji alizeti, alizeti. Na Dodoma inajulikana kwa kulima alizeti. Serikali hii kwa mwaka jana, ukisoma takwimu za serikali, tumeagiza mafuta ya kula, mafuta ya kula nje ya nchi, nchi yenye kilomita za mraba 945,000, tumeagiza mafuta ya bilioni 260. Bilioni, sio kama mnaelewa. Bilioni moja ni milioni 1000. Yaani bilioni moja ukichukua vijana 1000 na kila kijana ukampa milioni milioni, ndio bilioni moja. Yaani tumeagiza mafuta ya bilioni 260 kutoka nje ya nchi. Tungekuwa na serikali inayojielewa, ingefanya nini? Ingewanunulia nyie matrekta, ikawapa mashamba, ardhi ipo, ikawatengenezea kiwanda cha kuuza sunflower. Wewe ungezalisha sunflower, usingekuwa unafanya betting, ungekuwa shambani na trekta, kwa sababu una uhakika kuna soko. Ukizalisha sunflower yako unauza hapa. Hizo pesa tulizotumia kuagiza mafuta nje zingeingia kwenye mifuko yenu. Wewe ungenunua lori, yule angejenga nyumba. Ukijenga nyumba unajenga uchumi wa nchi yetu, kwa sababu ungemwajiri fundi, ungemwajiri kibarua, ungenunua simenti kwa mtu anayeuza simenti, yule angelipa kodi serikalini, serikali ingepata pesa zaidi, ingeajiri walimu zaidi. Lakini inatoa hapa mafuta, mafuta ya kula tunaagiza kutoka nje. Nchi gani hii? Nchi gani hii? Alafu wanawaambia nyie tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Sio tatizo la kidunia, ni tatizo linalotengenezwa na viongozi wasiokuwa na ubunifu, wasiokuwa na uwezo. Sikilizeni, si kuna dhahabu hapa Singida inachimbwa na kina nani? Kienda kule kwetu inachimbwa na Wachina, ndio wako kwenye migodi. Wachina waingii kwenye mashimo, wanaoingia ni vijana weusi wa Kitanzania. Uongo kweli? Wachina wao wanasubiri end product imeshatolewa, wanachukua wanaenda kuuza.